Hello, Dasturi Aquariums fan. Leo ningependa kushare kuhusiana na tanki yangu, moja ya tanki yangu ya nyumbani, moja ya tanki ambayo naipenda, ambayo hivi karibuni nimeongeza baadhi ya samaki. Ukiangalia hapa tuna telescope ambao hawa hawakuwepo, tumeongeza hivi karibuni, na walikuja wakiwa wamechoka choka sana na walikuwa wamepoa sana. Nadhani ni kwa sababu ya stress. Kawaida samaki ukimsafirisha wakati mwingine anakuwa na stress, kwa hiyo akifika eneo lake anakuwa hajachangamka. So mara nyingine tunatumiaga chumvi ya mawe kwa kuwatuliza kama unaona stress imezidi, lakini pia tunashauriwa utumie chumvi ya mawe mara kwa mara ambapo unapokuwa umesafirisha samaki wako. Na spishi tofauti tofauti hapa tuna hawa goldfish wa mikia mitatu, tuna hawa goldfish telescope, tuna zebra danio ambao na wenyewe pia hawana muda mrefu, tuna dustmolly, tuna cobra guppies kama pea mbili, lakini pia tuna mollies. Kwa guppy soon na tengenezea tanki yao nyingine kama main tank. Nataka kuwa separate guppy na samaki wengine, tutashare na wewe next time. Lakini pia tuna mollies ambao tayari naona kuna uwezo wa kumzalisha, naye nitamtenga kwenye separate tank kwa ajili ya kuweza kufanya breeding. Then nitakuja kuweka kisimani kwenye pond zangu. Jack, tank yangu pia ina majani natural kwa ajili ya kuongeza oksijeni, lakini pia kuleta mvuto wa tank kama ambavyo inaonekana. Tumeweka light hapo, tumeweka sponge filter pump ambayo inasukumwa na pump aina high layer. Okay. Wewe niwalishe muda wa kula, uone jinsi ambavyo wanachangamka wakiwa wanakula. Yeah. Tuendelee kuwa pamoja kwenye channel yangu, kusubscribe, like na kushare na watu wengine ili tuweze kupata nguvu zaidi ya kushare content nyingi zaidi. Next time ta discuss kuhusiana na species moja moja, kuhusiana na sifa zao, lakini jinsi gani pia ya kuweza kufanya breeding, kuzalisha, jinsi gani ya kuweza kuanza kufuga samaki wa mapambo, jinsi gani ya kusafisha tank na content nyingi ambazo tunatarajia kuzifanya mbeleni. Tuendelee kwa pamoja. Thank you.